Alexander TV for professional update.
Songo na uwa wanemtema wanemtema lombakalobe no bochiwelema bochiwelema bongele wanemtema ine wanemtema lombakalobe ata bambochelema bambochelema naunda angonda ine naunda naunda angonda ine naunda angonda napata wangonda amunda.
Bane, kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV. Leo kuna mambo baadhi ambayo nimetaka kushare na wewe kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Nadhani kuna sakata ambalo nalijua ambalo lilijiri sana kwenye mtandao wa Instagram kuhusiana na Queen Pamela na Queen Madonna, anaitwa Madonna Dangote. Kuna mambo mengi ambayo iliendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata lao, na tukafanikiwa kufanya exclusive na Pamela akawa amezungumza ya kwake. Linki nimekuwekea hapo juu kusikiliza kile ambacho Pamela aliweza kukiongea kuhusiana na Queen Madonna. So leo nimetaka nikuletee overview, nimetaka nikuletee kile ambacho ukijui kuhusiana na mabimdada hawa wawili. Kitu cha kwanza ni kuambia tu kwamba sakata lao lilianza moja kwa moja baada ya kazi kubwa ya Big Sadi pamoja na King of Judah Fighter kuachiwa katika mitandao ya kijamii. Iliachiwa kwenye YouTube official video, na video hiyo hapo aliweza kuhusika Pamela kama vile video vixen kwenye ngoma hiyo hapo. Lakini inasemekana kwamba before Big Sadi aliweza kumcontact Queen Madonna kuhusiana na kuhusika kwenye kazi hiyo, lakini Madonna akawa amedai kwamba pesa ambazo anapewa ni ndogo kiasi kwamba alitakiwa kuhusika kwenye video hiyo kwa $1,000 ili kuweza kuhusika kwenye hiyo video na kuwa video vixen wa ngoma ya Big Sadi pamoja na Fighter. Unaifahamu ni ngoma gani? Ngoma ambayo nataka kuzungumzia kwa siku ya leo inaitwa Kiangara. Ni moja kati ya kazi ambazo zinafanya poa katika mtandao wa YouTube. Ukizingatia sasa hivi inazidi kukimbiza kwa upande wa views kwenye YouTube. Kama haujasikiliza kazi hiyo hapo na kushirikisha direct, uende moja kwa moja kwenye mtandao wa YouTube. Ufuatilie kwenye channel ya Big Sadi, utakuta kazi hiyo hapo official video. Ina takriban mwezi mmoja kama sijakosea, na ina K zisizopungua 20. Na nataka nikuletee taarifa ambazo ni za ukweli. Tucheki haraka haraka hapa tuone nini ambacho kipo, na kazi hiyo hapo imesha generate views ngapi kwenye YouTube. Anaitwa Big Sadi. Big Sadi. Ha? Big Sadi. Kwenye channel ya Big Sadi ngoma ya Kiangara sasa hivi ina K28 ndani ya mwezi mmoja. Kwa ni hatua kubwa na ni kazi kubwa ambayo mtaani inasikilizwa mara kwa mara, lakini baada ya kazi hiyo kutoka takriban mwezi mmoja baadaye, Queen Madonna akawa ameachia kwenye mtandao wake wa Instagram akazungumza kwamba ile kazi ya Big Sadi Kiangara, uwepo wa Pamela umedhoofisha kwa namna moja au nyingine kazi ile pale. I mean, Queen Madonna alizungumza kwamba kazi ile pale ya Big Sadi, Pamela hakuweza kufit kwenye ile video. So alifikiria kwamba uwepo wake yeye ulistahili kwa kiwango kikubwa kuhusika kwenye ile kazi, na endapo angehusika kazi ingekuwa big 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 big, au sio? Ingekuwa kubwa zaidi. Lakini ali underline kwamba uwepo wa Pamela umedhoofisha ile kazi. So Pamela hakuweza kufumba macho, na kwa niaba yake alizungumza kwamba
Kwanza sitaki kumpa huyo binti mkiki au sitaki kumpush push kwa sababu mi sijui kazi anaoifanya, sijui kazi yake kwa kweli.
okay,
Mi naona tu kama mtangaji, Kama mdangaji tu amekaa mtandaoni kukatika nyimbo za watu, that's it.
haujui kazi yake.
Sijui vitu vingine kuhusiana na yeye. So nilikuwa nimelala, nilikuwa nimelala, nimeamka asubuhi. So ile nashika simu yangu naingia nakuta tag ya anavyosema kwamba yeye ndo alikuwa anatakiwa kufiti kwenye ile nyimbo.
Okay.
Sasa mimi hizo vitu mimi sikujua kama yeye ndo alikuwa ameapproachiwa, but niliambiwa kwamba kuna mdada alikuwa anatakiwa kufanya pale. So mdada mtoto, kwa sababu yeye anajiita yuko 17, so ni mtoto sana kwangu.
Ah, ya ni mtoto. Mtoto kwako ya.
Ya, mimi na miaka 23, kwa hiyo mimi namshinda mbali, hata mdogo wangu amfikii. Kwa hiyo ni mtoto. So kuna mtoto fulani, katoto toto fulani kalikuwa anatakiwa ka shoot pale.
Kahusike pale.
Yes, sasa kwa hiyo sasa hiyo tag asubuhi naamka nakutana na oh shit, nikasema huyu naye nani? But nilikuwa na bad mood, sikuwa na mood nzuri, so nikaanza kujibizana naye, na hiyo ni one of mistake ambayo nimeifanya na sitamani kuirudie tena kwenye maisha yangu. Nilijisikia tu vibaya ile kibinadamu, nilikosa subra ya, but hivyo tu, kwa sababu wewe unasema kwamba wewe ndo ulitakiwa kuwa pale, sasa ndo hauko pale, ulikataa pesa. Mimi nikachukua pesa nikapita nayo nikafanya kazi. Haya, wewe unaanza kujikatikisha hiyo nyimbo, ukakataa pesa, unaanza kujikatikisha bure, inahusu?
Okay. Ko unafikiri kwamba umejibizana na mtoto?
Yeah, so yeah, nimejibizana na katoto, katoto kadogo, yani kadogo sana, sikujua na ningejua hata nisingejibizana nako, I swear. Sijui hata kama kanajua kuoga, sidhani.
Hauzani.
Sijui hata kama kanajua kakimaliza kupika sheria ni kwenda kuoga, sidhani.
Aha. Kwa unafikiri kwamba anaweza akapika na akaishi hivyo hivyo?
Yeah, na asioge.
Asioge. Oho. Kama unavyoelewa, Pamela ni bimdada mrembo mnyama mnyamwezi ambaye alifahamika zaidi katika kazi za nyumbani. Aliweza kutrend kwa kazi yake kubwa ambayo alifanikiwa kuiachia na Mr. President Ken Dulo, iliitwa Wherever, na ni kazi ambayo ilikwenda trend, ilihiti sana mtaani, watu tulienjoy. Wherever, wherever beautiful. Hey. Kwa wale ambao wanajua kuimba wanaielewa freshi. So ebane, nataka leo ni kushirikishe kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Na baada ya Pamela kujibu kwa namna hiyo, Madonna aliweza kuingia live kwenye Instagram na kuweza kuzungumza kwamba yeye ni matawi ya juu, ni mrembo ambaye ametisha sana, hawezi akalinganishwa kwa namna moja au nyingine na Pamela, ametisha zaidi. Na live yake imeweza kugenerate gumzo sana kwa sababu alikusanya mashabiki wengi, alikusanya watu wengi kwenye live yake, na watu wengi waliweza kushoboka kuonyesha kwamba wanafuatilia kile ambacho Madonna anakifanya kwenye mtandao wa Instagram. Kati ya Pamela na Queen Madonna, unafikiri nani ni mkali kwa mtazamo wako? Unamwelewa nani kati ya hao wawili? Nataka leo ni kushirikishe baadhi ya clips ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, clips za Pamela, clips za Queen Madonna, Madonna Dangote, au sio bana? Ebane, kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa za kibabe za kinyamwezi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii right now, au sio bana? So Madonna na Pamela, unamwelewa nani? Kwanza ni kushirikisha, ni kuambia tu kwamba Madonna ni video vixen ambaye of course pia ana muonekano wa kutoa nyoka pangoni. Vile vile Pamela ametisha, ametisha kiunyama, au sio bana? Tutazame kwanza clip kidogo ya Pamela akiwa kwenye ngoma ya Big Sad inayoitwa Kiangara, au sio? Twende kwanza kidogo hapo.
Ambochelema naunda angonda ine naunda naunda angonda ine naunda angonda napata wangonda amunda wane changara changara loloche changara mobe changara. Kyangara, wane kyangara, kyangara, wane kyangara.
Sawa sawa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako taarifa za kibabe ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kama kawaida, huyu hapa ambaye nimekuletea anaitwa Madonna Dangote.
Imagine mimi nimekupata bila madola, tulogali njoge mama tujalala, natamani hata nyama ungekula. Inapendeza tunavyoishi kwa happy mama, nitafurahi siku kiniletea kimwana, natamani ungependeza, watu wakushangae, utakunywa mchuzi wa pweza siku nikipata. I'm in great sorrow, nachotaka unifollow. I'm in great sorrow, ninachotaka unifollow. Awe mama, nimezama, nimeshazamia.
Sawa sawa. Ebane, umetoka kumtazama huyo hapo anaitwa Queen Madonna ambaye of course sasa hivi amezidi kutikisa nyavu katika mtandao wa Instagram akichana pamoja na Pamela, au sio bana? So nikukumbushe pia kuna kazi mpya ya Pamela ambayo inaitwa No Bare, inapatikana kwenye channel yake ya YouTube. Unaweza ukatembelea pale official Pamela, utakutana na kazi yake kubwa sana ambayo unazidi kufanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube, au sio bana? Ebane, kama kawaida hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida, subscribe, like, comment channel yetu ya Alexander TV Online. Bye bye. Alexander TV for professional update.